2020 tulikuta vijiji vitatu havina umeme, tulikuta vitongoji 40 havina umeme kabisa. Ndugu zanguni, leo naomba niwathibitishie, baada ya miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya miaka mitano ya ndugu yenu mimi Kipanga, naomba leo niwaambie tayari umeme kwenye vijiji vile vitatu ambavyo vilikuwa na changamoto, ambayo ni kijiji cha Chole, kijiji cha Juani na kijiji cha Jibondo. Ndugu zanguni, umeme unavuka sasa. Umeshafika Chole na hivi tunavyozungumza tayari mkandarasi yuko site, umeme unapelekwa Juani na baada ya mwezi mmoja ujao umeme unafika Jibondo. Tafsiri yake umeme utawasha Kilindoni na utakwenda kuwaka Jibondo. Kwa hiyo itakuwa ni wilaya ya kwanza ambayo vijiji vyake vyote vina umeme katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sambamba na hilo, vitongoji 40 tulikuta havina umeme. Na hapa nafahamu kuna baadhi ya vitongoji ambavyo tulikuta havina umeme. Lakini leo tunapozungumza kwenye kata yetu hii ya Kiegeani kulikuwa na vijiji kule, vitongoji kule vya Kibisini vilikuwa havina umeme kabisa. Naomba niwaeleze na niwabainishie na niwape taarifa, tayari tuna mradi mkubwa wa umeme wa kupeleka katika kila kitongoji. Vile ambavyo tayari vina umeme tunakwenda kuongeza wigo wa usambazaji umeme. Vile ambavyo havijafikiwa na umeme tayari hivi sasa tunapeleka umeme. Kwa hiyo tunapeleka nguzo 40 katika kila kitongoji. Tunaanza na vitongoji ambavyo vilikuwa havijapitiwa au havijafikiwa na umeme kabisa. Tunamalizana na vitongoji hivyo. Tukimalizana na vitongoji hivyo, tunakuja na vitongoji ambavyo umeme umepita lakini haujasambaa kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo niondoe wasiwasi, niwaondoe hofu. Lengo, dhamira na nia ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lengo, dhamira na nia ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kila Mtanzania unawaka umeme nyumbani kwake. Lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba kama service line ni hii hapa, kilomita 15 upande huu unasambaa umeme na kilomita 15 upande huu unasambaa umeme. Tafsiri yake umbali wa kilomita 30 katika kitongoji hiko utakuwa umesambaa umeme kupitia nguzo hizi 40 tunazozipeleka. CCM oyee! Kwa ndugu zangu, kwenye umeme ni waondoe wasiwasi wale watu wa Changarama A, Changarama B, hata hapa Kiegeani ambao bado umeme kwenu haujafika, ikiwemo na diwani wangu mtarajiwa kaka yangu Muhsin, hata yeye kwake umeme haujafika. Kipindi kifupi kijacho umeme unakwenda kuwaka kwenye maeneo yote. CCM oyee! Tuzungumze kidogo barabara. Amezungumza mzee Albadawi, barabara yetu ya Kilindoni Rasimkumbi inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami kipindi kifupi kijacho. Lakini sambamba na hilo, kakangu Muhsin amezungumza kidogo kuhusiana na 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kina mama, tuwaombe sana, kuna fedha zenu ambazo ziko pale halmashauri. Wakati mwaka 2020 tunaingia madarakani, tulikuta halmashauri yetu kwa mwaka ilikuwa inakusanya shilingi milioni 120 kwa ajili ya kupeleka kwenye vijana, wanawake na wenye ulemavu. Ilikuwa ni pesa ndogo sana kwa mwaka, kwa lengo la kuwafikia kina mama wote pamoja na vijana wote na wale wenye ulemavu wote. Kitu gani tulichofanya? Ndugu zangu, tumeongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato kutoka hiyo shilingi milioni 120 iliyokuwa inakusanywa kwa mwaka ule mwaka 2020 mpaka leo tunapozungumza, kwa mwaka tunakusanya zaidi ya milioni 310. Ndani ya miaka mitano ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumetoka lile lengo la kukusanya milioni 600 kwa miaka mitano, tumekusanya zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 kipindi hiki cha miaka mitano. Lengo na dhamira ni kuhakikisha kwamba kila mama mwenye kikundi, kila mama mwenye uhitaji, kila kijana mwenye kikundi, kila kijana mwenye uhitaji, fedha hii anaipata. Kwa hiyo kina mama, vijana, kazi kwenu. Tayari kuna fedha ambazo zimekusanywa mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 na mwezi wa 9 uliopita. Mmepata hizo fedha mlizoomba. Kina mama na vijana ambao bado hamjajiunga kwenye vikundi, hamjatengeneza vikundi, ndugu zanguni, tuchukue fursa hii kuwaomba sana, kaeni kwenye vikundi. Itakuwa ni rahisi kuwasaidia, itakuwa ni rahisi kuwasupport, itakuwa ni rahisi kuwaelekeza kuliko ile changamoto ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie nafasi hii ya siku hizi 5 10 zilizobaki kabla tarehe 29. Wale ambao bado hamjawa na vikundi, mjiunge kwenye vikundi, tengenezeni vikundi. Na sasa hivi taratibu ni rahisi kabisa.
Kila mtu anaruhusiwa kuwa na biashara yake. Kwa hiyo inawezekana kwenye kikundi kimoja mama mwingine akawa na biashara ya samaki, mwingine akawa na biashara ya mandazi, mwingine akawa na mama ntilie, mwingine akawa na biashara yake ya mwani, na wote kila mtu akatengeneza bajeti yake, kikawa kikundi kimoja, lakini kila mmoja akawa na biashara yake. Fedha mtapewa, mtakwenda kugawana, mtakusanya yale marejesho, kwa sababu marejesho yanabidi yakusanywe na yapelekwe kama kikundi na sio mtu mmoja mmoja. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? La mwisho kabisa wazee wangu, ambalo nilikuwa nataka nilizungumze kujalizia pale wenzangu walipozungumza. Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati mliponipa ridhaa ya kuwa kiongozi wa kuwa mtumishi wenu hapa Mafia, ukitaka kusafiri kwenda Nyamisati ilikuwa ni shughuli. Ilikuwa kwanza lazima udhalilike, ilikuwa lazima uloe kwanza ndio usafiri, ilikuwa ni lazima uvue viatu ndio usafiri. Ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, dhalala hiyo imeondoka, usumbufu huo umeondoka. Leo tunasafiri kwa raha mustarehe. Kama umepulizia perfume yako hapa Kiegeani, unafika na perfume yako mpaka Temeke. Hapo vipi? Lakini hili dogo, ndugu zanguni, alilolifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, mambo mazuri yanakuja. Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha zaidi ya bilioni 9 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko kipya cha MV Kilindoni 2. Ndugu zanguni, meli yetu iko kwenye hatua nzuri. Hivi sasa tunapozungumza iko zaidi ya 70%. Siku chache zijazo, miezi michache ijayo, tutaipokea MV Kilindoni 2 hapa. Kwa hiyo tutakuwa na meli mbili na ile songosongo itakuwa ni ya tatu. Ndugu zanguni, changamoto ya usafiri Mafia tunakwenda kuimaliza ndani ya kipindi kifupi kijacho kupitia mikono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tupige makofi Dr. Samia tafadhali. CCM oye! Alafu kuna mtu anakuja hapa anasema naye anataka kuwa mbunge. Mbunge? Ubunge mchezo. Alafu kuna watu wanakuja wanasema na yeye anataka urais wa nchi. Urais? Hakuna bwana zaidi ya Dr. Samia. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Sasa wazee wangu, nakuja kwenye jambo ambalo limetuleta hapa. Nadhani kila mtu amepewa karatasi huko, sio? Zile karatasi za Dr. Samia mnazo? Za Dr. Samia naomba zinyanyuke juu kidogo.